Sasa kitu kingine ambacho anakizungumzia,
Apigiwe yeye, yeye amalizane na hayo mambo, vitu vya kipumbavu hivyo.
Nunua.
kitu
Mimi siwezi kuwa naongelea upumbavu wa namna hiyo bwana.
kingine, hii kauli ya kumwambia yeye mchawi ni ipi?
Mchawi.
Yani kauli ya kumwambia yeye mchawi.
Aliona wapi? Atakuwa anapaa yeye. Huyu atakuwa kama yeye ni mchawi, yeye atakuwa anapaa.
Umeona amesema. Sasa kwa yeye ndo ameenda kujaribu akaambiwa huyu mtu sie.
Na bwana, mtu mzima vipi anataka kushindana na, nisikilize, mtu mzima anataka kushindana na watu. Sisi bwana, sio kibiashara sasa hivi.
Kwa ngoja nikuulize, mtu mzima, mimi nina ndoa mbili, we mtoto una ndoa, una wanaume wangapi huyu?
Sina haja ya kushindana na wewe. Mama vipi, hebu njoo tuzipige mama, njoo tuzipige kama unataka.
Ami sikupigi kwa mkono my dear, nakupiga na jiko.
Wewe unafanya masiara mimi.
Yaani mimi nitakupiga na jiko Shilole.
Dada mimi Mnyamwezi.
Kwa mkono siwezi kukupiga.
Una lolote kwenda bwana wewe. Wewe una nini?
Kwa mkono siwezi pigana na kabati la milango minne, unajua eh?
Wewe nisikilize, wewe ni mshamba, ni mtu mzima kisheti, usiojitambua, unataka kubishana na watu.
Kesha panic, umeona?
Watu wamepewa tuzo, ulipewa tuzo mwaka jana, mbona hujatoa shukrani? Mbona hujamshukuru Dina?
My darling, it's all about votes.
Hujamshukuru pata wewe kila siku wewe umekuwa nani kwa kupiga makaratasi yako ya rangi hayo?
It's all about votes.
Okay, Shilole.
Wewe.